Nadhani kwa Clatous Chota Chama kama akiondoka Simba kama Simba kutakuwa kuna athari, lakini kwa maana ya Robertinho mwenyewe, kwa sababu tumemuona kwamba sio kabla wachezaji ambao anapenda kutumia system yake ya uchezaji, mara nyingi anasema anapenda sana kufanya pressing, na kama unafanya pressing lazima unahitaji wachezaji ambao watakuwa na energy kubwa. Kwa Chama ni mchezaji ambaye mara nyingi sana hana huo uwezo wa kufanya pressing kwa muda mrefu sana kama kina Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo kwa maana ya kwa Simba kama Simba kuna athari kwa sababu mchango wa Clatous Chota Chama kwa upande wa Simba umeonekana kwa asilimia kubwa sana. Assist ambazo amezalisha, magoli ambayo ameyatengeneza kwa msimu huu amekuwa na performance kubwa sana. Lakini pia hata kipindi ambapo Clatous Chota Chama ameondoka kutoka Simba, tuliona kuna changamoto kubwa sana kwenye upande wa kiungo kwa maana ya Simba kuzalisha magoli. Kwa hiyo kuondoka kwake palionekana kuna effect kubwa, lakini alivyorudi pia ilionekana ametibu. Itaonekana kwenye nafasi ya kiungo. Chama amekuwa ni mchezaji ambaye ni creative, ni mbunifu kwenye eneo la kiungo na hawana mchezaji kama huyo kwenye upande kwa Clatous Chota Chama. Kama in case anaondoka kwa upande wa Simba, athari inaonekana moja kwa moja kwenye kikosi. Lakini ukimzungumzia kwa Robertinho, inawezekana kwake yeye ikawa sio mzigo, kwa sababu anaonekana ni mwalimu ambaye anapenda wachezaji ambao wanafanya pressing mara kwa mara, wachezaji ambao wanakimbia, ni athlete. Lakini Chama ni mmoja wa wachezaji ambao wako slow, wanacheza katika slow motion. Zile movement zao anazokuwa anafanya, lakini kupress sio mchezaji ambaye anapenda sana kupress, ni mchezaji ambaye anapenda kuwa na mpira mguuni. Kwa maana Robertinho yeye anaweza akashukuru kuondoka kwa Chama, lakini kuna impact moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba Sport Club, kwa sababu unamkosa Chama, unakosa assist ambazo amezizalisha msimu huu, lakini unakosa consistency, mwendelezo wa ubora aliokuwa nao, quality kwenye kikosi unakosa. Kwa hiyo kama anaondoka Chama kwenye kikosi cha Simba, kuna impact ya moja kwa moja inaonekana direct, kwa sababu amezalisha magoli mengi na kipindi ameondoka uliona Simba ilikuwa imesheki. Kwa kwenye eneo la midfield la Simba, akiondoka Chama lazima pataonekana kuna negative impact itaonekana, lakini kwa Robertinho inawezekana yeye akawa na fly kwa sababu ameonekana sio mwalimu anayependa wachezaji ambao wanacheza katika slow motion, anapenda wachezaji ambao wapo kwenye tempo, wanapenda kukimbia, wanapenda kufanya movement mara kwa mara kwa muda mwingi kiwanjani, tofauti na Clatous Chota Chama. Kwa upande zote mbili Simba itaathirika, lakini Robertinho anaweza akafurahia kuondoka kwa Clatous Chota Chama kwenye kikosi chake.
Kwa hiyo kutakuwa na haja ya Simba kuingia sokoni tena kumtafuta mbadala wake, ama naona tayari ambao wamesajiliwa wanaweza kuvaa viatu vya Chama.
Hakuna kwa mpaka sasa hivi kama Chama anaondoka, hakuna mtu ambaye anaweza akavaa viatu vya Clatous Chota Chama. Lazima waingie sokoni wakatafute mbadala wa Chama, na huo kutafuta mbadala lazima atafute quality, ubora wa mchezaji ambaye amemzidi Chama, au atakuwa na mchezaji ambaye ubora wake ni kama Chama. Hapo ndo anaweza akapata solution. Lakini mpaka sasa hivi kwenye kikosi cha Simba akikosekana Chama, timu ina sheki na hakuna kiungo ambaye ana huo ubora kama Chama au hata kuukaribia kidogo, kwa sababu amekuja tu Saido, hatujampa full season kuangalia anaweza akadeliver kama Chama alivyokuwa anadeliver, lakini hata uchezaji wake wa Chama pamoja na Saido bado kuna tofauti. Kwa lazima pia waende sokoni kutafuta mchezaji kalba ya Chama au zaidi ya Chama. Kwa hiyo kumkosa Chama kwenye timu kuna hiyo impact, yani itaonekana negative impact, itaonekana moja kwa moja kwenye kikosi. Lakini hata kwa Saido ambaye anaweza akafanya labda replacement yake Chama, bado hawezi akavaa viatu vya Clatous Chota Chama kwa ule ubora aliokuwa nao na uwezo ambao anaonyesha kila siku kwenye mchezo.
Watu wengi wanasema tu Chama anajua kucheza na viongozi wa Simba, anatingisha kiberiti vizuri ili maslahi yake yaongezeke, lakini anajua nje ya Simba hana maisha.
Unajua unavyozungumzia Chama, Chama ni mchezaji ambaye kwa Afrika, kiafrika Afrika watu wengi wanamtazama. Sio kama anatikisa kiberiti tu, kwa sababu ameshacheza msimu ambao aliondoka, alienda klabu RS Berkane, alionyesha ubora mkubwa na watu walimuona, lakini hata msimu huu pia ameonyesha huo ubora na watu wamemuona. Kwa hiyo sio kama anakuwa anatikisa kiberiti. Watu wengi, vilabu vingi Afrika vinaangalia kwenye ligi ya mabingwa. Simba amefika hatua ya robo finali, na mara nyingi Simba akifika hatua ya robo finali utaona wachezaji wake wengi wanaondoka. Yanga ni kama hivyo, unaona amefika finali, wachezaji wao wengi wanahusishwa kuondoka. Kwa hiyo unapofika katika hatua za mafanikio kwenye mashindano ya CAF, kwa sababu hiyo ndio platform kubwa ambayo vilabu vingi vina jicho lao linaangalia pale. Kwa Chama sio kwamba ni anatikisa kiberiti. Kwa Chama inawezekana kuna ofa zimekuja kwake yeye kuondoka, kwa sababu Chama mwenyewe ni mtu ambaye anaipenda Simba kwa mapenzi makubwa sana, anaipenda Tanzania. Kwa kama anapata ofa nyingine ambayo ina pesa nyingi zaidi kuliko Simba, anaweza akaondoka. Lakini kwa maana ya Ya yeye kutikisa kiberiti kwa Simba, sidhani kama ni mchezaji ambaye kwanza hana hiyo tabia, behavior, hana tabia ya kutikisa tikisa viberiti. Ni mchezaji ambaye yuko straight, very professional. Kwa hiyo in case kuna offer zimekuja ataiambia klabu. Kwa hiyo kutikisa kiberiti sio tabia ambayo Chama hanayo. Kama ngomba ni mchezaji mwingine kweli, lakini kwa maana ya behavior, tabia ya Chama, sio mchezaji wa kalma ya style kama hiyo. Kwa hiyo nafikiri hawezi kutikisa kiberiti.
Ikitokea ametua Yanga, utakuwa ni usajili wa kiufundi, wa kibiashara, wa kisiasa.
Ikitokea yote inawezekana. Hizo ni aspect zote tatu, ni vipengele vyote vitatu. Akifika swala la kiufundi, of course kwa Yanga hatujamwona mwalimu Gamondi anapenda falsafa ya namna gani, kama timu yake labda iwe inakimbia zaidi au icheze katika tempo ndogo, lakini kwa maana ya quality hadi Yanga watakuwa wameongeza value, wataongeza thamani ya Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kwenye swala pia la kibiashara, of course unavyomzungumzia Chama ni mchezaji ambaye kwenye market value ya Tanzania anafanya vizuri sana. Kwa hiyo watu wengi wa Yanga especially watavutiwa kuwa naye. Kwa hiyo Yanga watafanya biashara nzuri pamoja na makampuni, partnership na makampuni na watu wengine. Kwa hiyo hilo kwenye swala la kibiashara pia of course Yanga wanaweza wakanufaika nalo. Lakini swala la tatu pia inawezekana ambayo sio sahihi, kwa maana la kusema kwamba labda atakuwa amemsajili kishabiki tu au labda kinini, sidhani, kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye anaweza kucheza klabu yoyote barani Afrika. In case tu kwa mwalimu labda yeye mwenyewe ana machaguo yake mwenyewe kusema kwamba bwana huyu namtaka, huyu simtaka, kulingana na mpira anaotaka yeye. Lakini kwa maana ya ubora wa Clatous Chota Chama, kwa ubora wa experience aliyokuwa nayo, ana uwezo wa kucheza klabu yoyote barani Afrika na timu yoyote inaweza kumtaka.
Chama akitua Aziz Ki, shughuli imeisha.
Inawezekana, no, sidhani kama Aziz Ki shughuli yake inaweza kuwa imeisha, kwa sababu unaongeza huo ndio huo upana wa kikosi, lakini pia unakupa una machaguo ya kumwanzisha nani aanze nani aanze, kwa sababu hao wote wachezaji wawili wana sifa tofauti tofauti. Chama yuko slow, lakini maamuzi yake yako very clear. Aziz Ki ana uwezo wa kupress, ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kushoot from distance, ana huo uwezo. Kwa mwalimu unakuwa na machaguo mengi kwenye benchi la ufundi. Aidha timu ikiwa inakimbiza mchezo ni mwanzishe nani, ni mwanzishe Chama, au timu ikiwa inacheza slow down ni mwanzishe nani, Aziz Ki. Kwa hiyo ina depend na mwalimu kutokana na beat la mpinzani wako analolipiga. Utachagua namna gani ya kuchukua msanii gani wa kuweza kucheza kwenye hilo beat. Kama ni singeli, kama ni taarabu, kama ni mdundiko naweza. Kwa hiyo mwalimu unakuwa na hayo machaguo mengi ya kuchagua nani aanze nani asianze. Lakini kusema kwamba Stephane Aziz Ki nafasi yake itakuwa imeisha, no doubt, sidhani kama inaweza ikawa hivyo, kwa sababu Aziz Ki ni mmoja wa wachezaji wenye quality kubwa, wenye ubora mkubwa na kasi yao ni kubwa sana kwa Yanga Africa.
Lakini utabaki ukweli kuwa si mahitaji ya kocha.
Mahitaji ya kocha inategemea sasa mwalimu atakuja vipi. Hatujamuona mpaka sasa hivi mwalimu Gamondi ni mwalimu anapenda falsafa ya namna gani. Kwa hiyo hiyo itategemea na mahitaji yake yeye mwenyewe. Baada ya kumuona mwalimu anapenda wachezaji wa namna gani, tutajua kabisa kwamba hapa Chama anaweza kafiti ama Aziz Ki anaweza akafiti. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza hatujamuona mwalimu akicheza akiwa anaituni timu na timu inacheza vipi. Kwa sasa hivi tutakuwa hatuwezi tukamuongelea mwalimu vizuri kwa sababu hatujamuona akicheza. Lakini kwa maana daraja la Clatous Chota Chama anaweza kucheza timu yoyote barani Afrika. Yanga why not? Anaweza akacheza.
Itakuwaje siku hiyo? Yanga 3 Simba 0, bao 2 Chama, 1 Mkude.
Itakuwa ni mji utakuwa ni wa moto sana. Mji utakuwa ni wa moto sana. Nafikiri paka wana Simba watashindwa, hawatolala vizuri wa usingizi wao, sijui itakuwaje siku. Lakini ni moja ya vitu ambavyo vinafurahisha kwenye mpira, ni moja ya vitu ambavyo vitakupo vinapendezesha siku hiyo kwa maana ya kuchagiza ushindi mzuri kwa Yanga kama inatokea na kupo hivyo. Kwa hiyo itachagiza furaha kwa wana Yanga, lakini pia itakupo ni machungu kwa wana Simba kuona wachezaji ambao walikuwa wanawatumia wanakuja kuwaadhibu, ni kama mchezaji anabadilisha tu upande wa pili wa shilingi. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni masikitiko kwa wana Simba, lakini pia itakuwa ni furaha kwa wana Yanga, lakini itakuwa ni furaha zaidi kwa wana Yanga kwa sababu wale wale wachezaji ambao waliwatumia wanakuja kuwaadhibu msimu unaofuata.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.